Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Tuty TV imeingia ndani ya soko la Buguruni na kwenda kujionea hali halisi ya mazingira jinsi yalivyo. Hali hii imesababisha kuwa ni changamoto kubwa sana kati ya wafanyabiashara pamoja na wanunuzi hasa wa soko hili, na pengine hali imezidi kuwa ni mbaya zaidi, hasa kuweza kuonekana kwamba pengine wafanyabiashara wa eneo hili la Buguruni wamejaribu kuyavamia maeneo ambayo si husika ama si harari kwa ajili ya biashara. Lakini tukasema Tuty TV wacha tukufikishie matukio yote ambayo yatakuwa yakiendelea hapa na kwenda kujionea basi hali halisi jinsi ilivyo, kwa sababu pengine mahitaji yote ambayo yamejaribu kuuzwa maeneo haya ni haya ambayo huwa tunayatumia majumbani, lakini pia inakuwa bado ni changamoto hasa kwa wale wateja, lakini pia inakuwa ni changamoto hasa kwa wafanyabiashara ambao wanafanya kazi maeneo haya. Tuty TV imeweza kunasa maeneo yote ambayo yamejaribu kuwa ni changamoto kwa wafanyabiashara, ambayo maji hayo pia pengine yamejaribu kuchanganyika na kinyesi na hivyo kuwa ni hatari zaidi hasa katika biashara, lakini pia kwa wakazi hasa wa eneo hili. Lakini sosi kubwa zaidi kwa jinsi inavyozungumziwa ni kwamba maji haya yamesababishwa kutokana na chemba ya maji machafu kuweza kuziba, na hii pengine ni swala la DAWASCO kuweza kushindwa kulitatua hili jambo kwa mujibu wa taarifa ambazo Tuty TV imeweza kujipatia zaidi. Lakini tukasema hapana, wacha tujitahidi kuzungumza basi angalau hata na wafanyabiashara zaidi na kuweza kutueleza zaidi eneo hili kulikoni, kwa sababu hali imezidi kuwa ni mbaya zaidi. Tuty TV iliweza kushuhudia tukio la ajabu sana na hasa liliweza kuwashangaza watu wengi zaidi. Lakini kwa wakazi wa eneo hili la Buguruni ama soko hili la Buguruni, hususa kwa wafanyabiashara, hii imekuwa ni kawaida sana kwao. Mpenzi mtazamaji, kama unavyopata kumuona kijana ambaye akiendelea kufanya usafi kwenye eneo hili la soko la Buguruni, lakini maji haya ni hatari zaidi kwa sababu ni maji ambayo yamekwenda kuchanganyika na kinyesi. Lakini tukio hili si leo tu, mpenzi mtazamaji wa Tuty TV, tukio hili ni la muda mrefu zaidi. Kijana huyu amejaribu kufanya usafi maeneo haya, na hasa inaposadikika kwamba chemba hii inapokuwa ikizuia na maji haya kuweza kuingia katika chemba, basi kijana huyu huwa anaingia ndani ya chemba hii kama inavyoonekana na kwenda kuizibua. Hii ni hali ya kutisha sana, lakini Tuty TV imeweza kunasa tukio hili na kulionyesha zaidi, hasa kujua changamoto zake zikoje. Lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na kijana huyo ambaye ni mkazi wa Buguruni ambaye anatambulika kwa jina la Muhammad Abdalla Sepetu.
Mimi naitwa Muhammad Abdalla Sepetu, ni mkazi wa Buguruni hapa hapa, yani kwa sababu ya biashara, lakini mkazi wa Mbagala Kiburugwa.
Ni mkazi wa wapi? Pengine swala la
Hamna, kuna kipindi yani kuna kuwa na mazingira ni maji yanakuwa yanajaa kama ule mkuu wa soko nani bwana afya Mazengo anakopoa anatoa, lakini sasa maji yanakuwa yanajaa hadi maembe yanakuwa yanaharibika. Itabidi mtu ajitolee, wananchi wanakuchangia shilingi 200 300. Yaani kuchukua fimbo tu zile uchokonyo chokonyoa ndio kidogo naruhusu, lakini ile inakupoeni too much.
hilo unalizungumziaje?
Kutokana na njaa na mimi, kutokana na familia, kutokana nitafanyaje? Sema jinsi ilivyo. Yaani kwa nini hivyo juzi nimeingia hapo lakini wananikataa, wananipisha pisha tu. Na mpaka yani najisikia hadi unyongonyo nyongonyo fulani tu, lakini katika maji yote yani hapa mwezi hata soko zima mimi ndo mtaalamu wao.
Una muda gani?
Mimi toka nilivyotoka Urafiki Kindo soko na limeweza kujengwa muda mwingi, miaka mingi nipo hapa.
Na unanufaika kwa kazi ile ambayo unaifanya?
Sina faiki mradi mkono uende kinywani.
Wito wako labda ni upi labda kwa wamiliki wa soko?
Mimi wito wangu sema soko, kutoka na soko mimi toka tuko ndani, mimi wito wangu tuseme viongozi wao waangalie mstari wa mbele na mstari wa nyuma. Kwa sababu hata juzi walikuja DAWASCO hapo wakawa wameizibua ile, lakini ile maji yani hawajazibua vizuri, hawajui tobo la chemba lilivyo. Lakini mimi nikaonesha vizuri tu, akanigea shilingi 10,000. Baada ya kumaliza kunigea shilingi 10,000, basi ile mvua kuanzia juzi jana hata 100. Ndio maana nilikuwa nimekaa pale kwa waheshimiwa kama nyinyi mlivyokuja kunipiga hivi picha kama mimi, nashukuru sana. Mwanzo natumia watoto afu mwanzo mimi ndipo hivi mama yangu. Ndio maana nipo hivi, hata nguo nipokaa teja vile. Hata viatu papa na nguo.
Tuty TV hatukuishia hapo, tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza na wafanyabiashara wa eneo hili watueleze hasa sosi zaidi ya tatizo hili kulikoni.
Ahmad Shabani, mfanyabiashara wa soko la Buguruni, ila kutokana na mazingira ya maeneo ambayo tunafanya biashara kidogo inakuwa hayarizishi.
Na kutokuridhisha kwake kutokana kama na haya maji ambayo yanaonekana hapa, na maji mara nyingi yanasababishwa kutokana na gari ya taka inapokuja, kwa hiyo ikikamua maji kwa ndo hivi. Sasa kutokana na mfereji ambao chemba ambayo imeziba, kwa maji yanakuwa hayaingii kwenye chemba. Kwa hiyo kama yanakuwa hayapiti, basi ndio yanasababisha mlipuko kama huu wa maji machafu. Sasa tu yani kwamba kutokana sisi wafanya biashara ili swala ni kero, ila kwa sababu hatuna uwezo nalo, ila uwezo nalo analo manispaa pamoja na ofisi ya soko. Kwa hiyo swala hili tulikuwa tunaomba watusaidie kwa hili, kutokana na biashara zetu ishakuwa hapa kama hatarishi, kwa sababu mfano mtu mnunuzi anaweza akaja kaangalia hapa, mwingine anaweza kanunua, mwingine asinunue kutokana na mazingira kama haya. Swala hili lina kama wiki hivi toka limetokea. Sisi wafanya biashara, ombi letu ambalo tumefikisha kwa kiongozi wetu, na kiongozi wetu alisema kwamba hili swala hakuna shaka itashughulikiwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naona wako mbioni kulishughulikia hili swala. Kwa hatujajua kwamba kati ya leo au kesho anaweza kalishughulikia. Hilo swala kusema kwamba kutoa fedha mimi sina uhakika nalo. Mimi naongelea kile ambacho ninachokiona ndani ya macho yangu. Siwezi kusema kwamba anatoa fedha mtu. Kwa swala la utoaji wa fedha hilo mimi sina uhakika nalo. Sisi hatujavamia eneo hili. Sisi kwanza ni wahanga ambao wafanyabiashara tulikuwa tunafanya biashara ndani ya eneo hili la shamba, hapo kakabidhiwa mtu ajenge sheli. Baada ya kutolewa humo, kwa sisi tukaa tuna yumba. Baada ya kuyumba, ibidi tuwe tumejipanga hapa kufanya biashara eneo hili. Na katika kufanya biashara eneo hili, ina maana kwamba sisi tunatambulika kutokana na uongozi wa soko na mpaka manispaa inatutambua sisi kama tunafanya biashara ambao eneo hili yani. Kwa hiyo sisi hapa sisi hatujavamia, tupo kihalali.
Serikali inawatambua.
Serikali inatutambua kwa sababu mapato yanaenda manispaa. Kwa hiyo sisi hapa kutokana na eneo hili, ina maana kwamba inaonekana kama tumevamia, lakini sisi hatujavamia kutokana na yani udogo wa soko. Kwa hiyo soko udogo wake ina maana kwamba sisi tumeamua tuje tujifanye biashara huku na sisi katika mazingira ya utafutaji wa riziki. Umeona bwana. Kwa hiyo sisi lengo letu sio kwamba sisi hapa tumevamia. Ina maana serikali kama serikali wataamua kama kuna eneo lolote la kututoa sisi kwenda kutuweka ili tuendelee biashara zetu, sisi tupo tayari. Lakini hapa sisi hatujavamia, sisi hapa tupo kihalali na tunalipa maushuru na mapato yote yanahusu manispaa na serikalini yanafika. Kwa hiyo swala hili sisi tupo kihalali kibiashara, ila kama kutakuwepo na eneo lolote ambalo serikali watakuwa wametutoa kutupeleka eneo lingine, basi sisi hatuna shaka. Ila kama kutakuwa hatuna eneo, kwa sababu hata eneo lenyewe tunafanya biashara, eneo ni dogo, ila saa haina jinsi, tunajibana hivyo hivyo kutokana na udogo wa eneo na udogo wa soko. Ila kama kutakuwa na eneo kubwa ambalo serikali inaweza kutupeleka sisi sote tukaenea katika kufanya biashara, basi hilo swala litakuwa hamna shaka, sisi tutakuwa tupo tayari.